Kamwe hatutoweza kupata nusura ya Allah mpaka tuzinusuru nafsi zetu kwa kuishi katika maelezo ya Qur'ani, maelekezo ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikukumbusheni kitu, tumo katika mwezi wa Rajab. Leo zitaanza kuandaliwa message. Tulikuwa tusemeshani miaka au mwaka tusemeshani, Ramadhani imekaribia, tusameheane, tuanze kusema. Ni maelekezo ya nani hayo? Hayo ni maelekezo ya nani? Nani ametuambia tukae mwaka mzima au miaka bila kusemeshana, bila kusalimiana, kuwekeana chuki, kuwekeana vifundo, ila inaposogea Ramadhani ndio tusameheane? La yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalath layal. Haifai kwa Muislamu zipite siku tatu amemuhama ndugu yake, hasemi naye, hazungumzi naye, hamsalimii, hawasalimiani. Siku tatu haifai kuzidisha. Sasa mtu anakaa haongei na mwenzake, eti karibia Ramadhani ndio wanataka watu wanaombana radhi, wanataka na msamaha. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siku tatu? Kwa sababu sisi tunatembea na umauti. Unakufa hausemi na ndugu yako. Unakufa hausemi na ndugu yako. Sasa maisha haya tunayoishi yapo nje na Qur'ani na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa ajili hiyo, lan yansurana Allah, Allah tabaraka wa taala hawezi akatupa nusura.